Habari ya wakati huu, moja kwa moja nizitangulize shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Mola Mlezi. Kadhalika niingie katika mada. Mada katika kichwa cha habari kinasema kwamba zilai la kirohani, zilai la kirohani. Nini maana yake? Na mada hii inahusiana hasa, inamuhusu nani? Inakuhusu wewe inshallah. Moja kabisa, pana watu walitambua zamani kwamba wao wana marohani. Pana watu walijua zamani kwamba wao wana ufalme. Pana watu walijua zamani kwamba wao ni watu wa jadi, kabla hata wewe Alhabibi kuwa na channel YouTube, pengine kabla hata wewe Alhabibi ya kuzaliwa, hawakufikiria hata haya kuyasema, hao tangu hata wewe Alhabibi hakujua. Pana watu zamani wamefahamu haya mambo, lakini kadhalika wakaanza kuyafuatilia kitambo sana, wanafuatilia elimu zake, lakini pia wakawaendea wajuzi kuwafungua wao rohani wao, kuwaambia wao ni kina nani, lakini kadhalika kuwafungua hizo jadi zao. Wameweza kufuatilia kitambo, lakini cha ajabu kwamba hawajawahi kufanikiwaga, hawajafanikiwa kabisa. Wametumia muda wao mwingi, ukiachana na muda pia wametumia gharama, wametumia pesa, na wao pesa si kitu kwao, wao ni huu muda tu walotumia, maana pesa inatafutwa, time hiyo walotumia, muda utafutwi. Unaweza ukapoteza milioni 10 ukarudisha milioni 100, lakini huwezi ukapoteza siku moja ukarudisha siku 10, haiwezekani. Ikipotea muda, ukipotea umepotea. Kwa hiyo wametumia muda wao mwingi, wameupoteza habahul manthula, vumbi tu, hawajapata chochote. Lakini pia wametumia pesa zao, zimeenda kwa watu washenzi washenzi, wamekula pesa zao hivi hivi. Hao watu wametajirika na wao hawana lolote mpaka muda huu napokuwa tukizungumza. Sasa watu hawa pamoja na kufuatilia kwao muda mrefu, pana kitu kinaitwa zilai la kirohani, zilai au naweza nikasema stroke, yani miili yao imezilai, miili yao imezirai. Hasa kama umefikia stage hiyo ya mwili wako kuzilai, manake hutakuja kupata dawa tiba, hata kama utampata mtabibu wa ukweli leo aje Alhabibi leo aseme anakufungua, hatashindwa, kwa sababu tia na zilai hili dalili zake, dalili ya kwanza kabisa huwa zinakwenda kuua hisia za kibinadamu. Yani hisia za kibinadamu, wewe ukiishi utaona kama wewe na mbuzi hauna tofauti wowote. Utaona maisha yako unavyoishi, yani pamekucha, tumeamka, tumelala, alhamdulillah, siku ziende, siku ifikie tufe tustiliwe, habari yetu ishi. Yani wapo watu wanaishi kwa mfumo huo na ni wengi sana, kathira minan nas, wengi. Utamuona yupo kama hayupo, fanya shughuli zake. Pana watu wengine wakaishiwa hata nguvu za kwenda kufanya kazi, yani ana maofisi, ana maduka, lakini haendi dukani kwake, haendi. Nasoro, habari, alhamdulillah, tayib. Utaona mtu ana maduka haendi, wala hataki kufahamu kwamba yule nimeweka pale dukani ananiibia, hataki kufahamu, yani amezilai kabisa. Atajifungie ndani kwake, atalala, ataamka ndani kwake tu, hana time na maduka yake. Pana watu watasema hana akili, yani wanamuibia kishenzi. Ingekuwa pana mtu anatamani awe ana mali kama za kwako, azidhibiti, afuatilie mauzo, akalipia wafanyakazi, adhibiti mambo, akuze biashara, lakini haka wewe huna hata time, umezilai kabisa. Umetafuta ponyo pozo 6 years, 10 years, 15 years, wapo mpaka 30, 40, wako wa 40 years, wako wa 30 years, wako wa 3 years, hapati mlango wa kutokea. Sawa sawa, umeingia kwenye jumba, unatafuta sehemu ulioingilia uioni, umeshangaika sana, umepatwa na kizunguzungu, umebakia umezilight. Tunasema zilai la kirohani. Mtu huyu amekwisha zirai, amekwisha zirai, yani haoni. Hiyo dalili ya kwanza kwamba zinamfa hisia za kibinadamu, zinamfa. Leo tena dalili nyingine, wewe unaweza ukaona ukiona chipsi kuku unaipapatikia, unasema chipsi kuku hii, lakini yeye akiona chipsi kuku wala haoni kama ina utofauti na ugali. Yaani hiyo chipsi kuku wewe unayoipapatikia ukaiona, yeye haoni utofauti na mawe, yaani wala haoni utofauti wala hana hizo. Utasema labda vyakula vyake dhaifu dhaifu, atakula kijimkate, kijimlenda, vyakula vya ovyo ovyo. Hisia zile zimekufa. Hasa kwanza hili la kuzilai ni gonjwa linatatuliwa hili kwanza, hili na njia yake ni ngumu kidogo, ngumu, ghali. Linatatuliwa hili, ndio unakuja kutatuliwa huo ugonjwa wa kirohani. Pana watu wamezilai. Leo utaona wewe unasema, utaona wewe leo unamlinda mke wako, mke wangu sitaki atoke nje, au unamlinda mumeo. Pana watu wamezilai, yani huyo mume, huyo mke unamwona wewe mzuri, yeye anamuona ni bonge la takataka, hana hata mpango naye, hata yeye anajiuliza kwa nini, hata jitahidi kuonesha ile thamani. Pia hata dalili nyingine, mtu kufa hamu la tendo la ndoa. Mtu hamu ya tendo la ndoa inakufa kabisa, ikhwana, inakufa, yani hatamani kabisa, na hata yeye ajui. Na pana wengine huwakuta mume na mke wote hiyo hali imewakuta, hakuna anayemtaka mwenzake, na wataishi miaka inaenda, atakwambia he, mwaka wa 5 huu mimi sifahamu ndani kukoje. Unasema ah, haiwezekani, wewe mke wako mzuri kiasi hichi. Ah, huyo mzuri kwako. Pana watu wamezilai yahi, kuna watu wamekufa yahi. Pia kadhalika pana watu utakuta ana gari la kifahari lakini atamani hata kulipanda, lipo litapigwa na vumbi, hata kuliendesha hataki. Utamuona yuko kwenye madaladala yogombaniana na Alhabibi kwenye daladala, au yogombaniana na Abdul na Musa kwenye daladala, yogombaniana na Aisha kwenye daladala. Hana hata time ya gari lake, anaishi maisha ya simple. Wakati pana watu wanasema we mimi ningekuwa na gari ningekuwa saizi nakula mitaa tunaosha. Yeye hana tena. Mwenyezi Mungu huwapa kila kitu wa watu, akawa ana uwezo wa kununua hizo kuku hata 10, lakini hata ikinunuliwa hapo yeye haitamani. Tunasema mtu huyo amepata ZILAI la kirohani baada ya kuhangaika muda mrefu kujitafutia tiba. Aliumwa kweli, alipata shida kweli, kajihangaikia kutafuta tiba, kujitibia, kujifungua, imeshindikanika kutokana na sehemu alizopita au watu elimu yao ilikuwa ndogo. Sasa amepata ZILAI la kirohani, na zilai ni ugonjwa mbaya kuliko huo wa mwanzo. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Mutahaddis AL HABIBY YAHYA Tanzania, wa jazakumullahu khaira, na kupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.